Police in Thika have been asked to be more vigilant as they conduct their daily operations in the wake of a confirmed case of coronavirus in the country. Speaking when she delivered a 10,000-litre water tank at Thika Police Station, former Kiambu woman representative Anne Nyokabi said she had noted with great concern that the police station had a water problem. Thika Deputy Sub-County Commander Daniel Kitavi, however, said police in patrols are instructed to maintain a heightened level of awareness and observe hygienic measures as they carry out their daily duties of keeping law and order.
Wanaosha maji, wanakunywa maji, ndio tusishikwe na hiyo corona. Na usafi ni muhimu sana kwa sababu hiyo inakinga maumivu mingi na diseases ambazo ziko. Tuweze sana kama tunaweza kushirikiana kama Wakenya zote tuweze kukinga hiyo corona. Na si hivyo tu, kusaidiana tu ndio tuweze ile mashida ambayo iko Kenya ni mingi, na tukiweza kushikana kama sisi, ukisikia iko na shida pahali tunashikana, kama ni shule iko na shida, haina choo, dirisha imevunjika nini, kama watu ambao walikuwa wameenda hizo shule ama wanaishi kwa hiyo kijiji waweze kushikana ndio waweze kushirikiana maisha iendelee.
Kwa kila mtu yote ambaye anakuja police station kupatiana ripoti, mpaka afike pale kwa ile tangi, anawe mikono, alafu aingie police station ndiye apeane ripoti. So ile mikakati tumeweka so far ni kila mtu akiingia police station, we ensure that anaosha mikono yake kitambo ingia police station so that we can be free of that coronavirus. Hata polisi pia yako ndani pia akiingia pale mpaka anawe mkono. Kama ni operation ambao walikuwa wameenda wakimaliza, mpaka pia wakuja wanawe mikono.